Warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo darasa la tatu, ila leo tutafanya mazoezi sehemu ya kwanza. Iqra al-ibarat al-atiya wa mayyiz al-af'al al-madiya wal af'al al-mudari'a wa af'al al-amr. Soma ibara ifuatayo na utofautishe vitendo vya wakati vilivyopita, vitendo vya wakati vilivyopo na vitendo vya wakati na vitendo vya amri. Sentensi ya kwanza inatuambia jana alfallahu qatnahu wa ba'ahu thumma ishtara bi ba'd thamanihi ma yahtaju ilayhi. Alivuna mkulima pamba na aliziuza kisha alinunua kile anachohitajia kwa baadhi ya thamani yake. Jana fi'lu almadhi, ba'ahu fi'lu almadhi, ishtara fi'lu almadhi, yahtaju fi'lu almudari. Hii ni fi'lu almadhi kwa sababu asili ya neno lake ni bai'u. Kwa hii he inamrudia mkulima na wala haipo katika kitendo. He inamrudia mkulima, ndio maana tukasema ni fi'lul madhi kwa kuwepo fatha mwishoni hapa ambayo inaashiria kwamba ndio fi'lu madhi kwenye herufi ya mwisho ya kitendo. Sentensi ya pili, nadhara at-tiflu ila at-ta'ir wa huwa yuhalliqu fi as-sama'i fa ahabba an yatira mithlahu. Mtoto alimwangalia ndege naye anaelea mbinguni, basi alipenda kuruka mfano wake. Nadhara fi'lu al-madhi, yuhalliqu fi'lu al-mudari', fa ahabba fi'lu madhi, an yatira fi'lu al-mudari'. Kwa nini hii yatira ni fi'lu al-mudari' na hali ya kuwa mwishoni kuna fatha? Naam, hii fatha haiathiri chochote mindhali mwanzo wa hili neno limetanguliwa na ye, ambayo ye ni moja ya hurufu al-mudari'. Kwa hapa mtu anaweza kasema an yatiru au an yatira vyovyote atakavyo, ila mindhali imetanguliwa na ye hurufu al-mudari', basi nafanya hichi kitendo kuwa fi'lu al-mudari'. Naam, sentensi ya tatu, abbatil awasifu laylan fa atfa'at al-masabih wa aqtala'at ba'd al-ashjar. Ulivuma upepo usiku, basi ulizima taa na ulikata baadhi ya miti. Abbati hii ni fi'lu al-madhi, fa atfa'at fi'lu al-madhi, wa aqtala'at fi'lu al-madhi. Kwa nini hizi ni fi'lu al-madhi hali ya kuwa kuna tau mwisho wenye kasra? Hii tau zote zinaashiria tau at-ta'nith. Tau ta'nith inaashiria wanamke, kwa hiyo haziathiri kitendo, haziathiri kitendo. Kwa hiyo kitendo hii asili yake ni habba, ila hii tau imekuja kuashiria wanamke. Sata dhiibu ala alghanami faftaras wahidatan wa farwa hariba. Mbwa mwitu alivamia kondoo na alimshambulia mmoja na alitimka mbio, kwa maana akakimbia. Sata fi'lu almadhi, dhiibu ala alghanami faftarasa fi'lu almadhi, wa farwa fi'lu madhi. Sentensi ya tano, udkhul bustan wamatti' nafsaka bimandharihi wala ta'bath biazharihi wa thimarihi. Udkhul, ingia bustanini na ustarehe na ustareheshe nafsi yako kwa kuiangalia bustani na wala usinyakue maua na matunda yake. Udkhul fi'lu al-amr, wa matti' fi'lu al-amr, wala ta'bath fi'lu al-mudari. Kwa nini ni fi'lu al-mudari hali ya kuwa kuna as-sukun ambayo inaashiria ni fi'lu al-amr? Hii inakuwa fi'lu al-mudari kwa kutanguliwa na hurufu al-mudari'a ambayo ni taun. Kwa hapa mzungumzaji anaweza akasema wala ta'bathu biazharihi wa thimarihi, lakini akasema wala ta'bath, ni sawa vyote kusema hivyo. Sentensi ya sita, la tukthiru min alkalami wala tantiq bima la ta'lam. La tukthiru, usikithirishe katika maongezi na wala usiseme usiyoyajua. Tukthir fi'lu almudari', Sababu kuna taun hurufu almudhari'a, wala tantiqu fi'lu almudhari'u, la ta'lam fi'lu almudhari'. Sentensi ya saba, aghsil yadayka qabla al-akl wa ba'dah wa nadhif asnanik wa la tudkhilu at-ta'am ala at-ta'am. Osha mikono yako kabla na baada ya kula, na osha meno yako na wala usiingize chakula juu ya chakula, kama na usila kwa umeshiba. Aghsil fi'lu al-amr wa nadhif fi'lu al-amr wa la tudkhilu fi'lu al-mudari'. Kipengele cha pili, dha qabla kullu ismin min al-asma'i al-atiya au ba'dahu fi'lan madiya yulaimuhu. Weka kabla au baada ya kila majina yafuatayo vitendo vilivyopita ambavyo vinaendana. Tumepewa maneno al-ghusnu, az-zujaj, al-qalam, ash-shams, al-qitar, al-bahr, al-thamar, al-misbah. Tawi, kioo, kalamu, jua, treni, bahari, tunda, tochi au taa. Neno la kwanza al-ghusnu, tuweke kitendo cha wakati kilichopita. Inkasara al-ghusnu, tawi lilivunjika. Inkasara. Az-zujaju, az-zujaju kasara al-ams, kioo kilivunjika jana. Al-qalamu, al-qalamu kataba qissatun jadida, kalamu imeandika kisa kipya. Ash-shamsu, ash-shamsu gharabat fil masai, jua lilizama jioni. Al-qitar, treni. Al-qitaru wasala ila al-mahattati, treni ilifika kituoni. Al-bahru, bahari. Al-bahru hadaa ba'da dhuhuri, bahari ilitulia baada ya dhuhuri. Athamaru, tunda. Athamaru nadija ala shajara, matunda yaliiva kwenye mti. Almisbahu, tochi au taa. Almisbahu adau alghurba, tochi ilimulika chumbani au taa ilimulika chumbani. Sehemu ya pili ni sawa na sehemu ya kwanza, ila hapa inahitajia tuweke vitendo vya wakati vilivyopo, fi'lan mudhari'un. Tukapewa majina rih, al-ghubar, al-hilal, al-ina, al-misbah, an-nahr, as-safina, al-qalam. Upepo, vumbi, mwezi mpevu, sufuria, tochi au taa, mto, meli na kalamu. Tukianza na neno la kwanza arwihu. Arwihu tuasifu bil ashjar, upepo hupeperusha miti. Alghubar, alghubaru yatiru fil hawai, vumbi huruka angani. Tukija kwenye alhilal, alhilal yadhharu fi samai laila, mwezi mpevu unaonekana angani siku wa leo. Alinau, sufuria. Alinau yahtaju ila tandhif, sufuria inahitajia kusafishwa. Almisbah, taa au tochi. Almisbahu yadhi'u alghurfa, taa inawaka nyumbani. Annahru, mto. Annahru yatadaffaq bisalasati nahwa albahri, mto unatiririka vizuri kuelekea baharini. Safina, meli. As-safinatu tubharu fi almuhita, meli inasafiri baharini. Alqalam, kalamu. Alqalamu yaktubu qissatun jadid, kalamu inaandika hadithi mpya. Naam, haya ni baadhi ya maswali ambayo tumeanza nayo wiki hii, muyapitie na insha Allah tutaendelea na mazoezi katika hii wiki nzima. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.